Huku zikiwa zimesalia siku 13 kabla ya kombe la kandanda la bara Afrika, mabingwa wa mwaka 2012 wanatarajia kutwaa kombe hilo tena, lakini watakumbwa na upinzani mkali kwenye kundi D. Zambia wameorodheshwa pamoja na Tunisia, Congo na Cape Verde kwenye kundi ambalo linatarajiwa kuwa na ushindani mkali.
To the opportunity and did well to come out of his area and claim it nicely.
Baada ya mashambulizi ya Zambia kukosa kustadika katika dimba la mwaka wa 2013 walipochujwa katika raundi ya makundi, Chipolopolo mabingwa wa mwaka wa 2012 wanatumai kutoa ushindi wa kombe la mwaka huu. Zambia ambao wameshiriki fainali za kombe hilo mara tatu na kushinda mara moja pekee, watakuwa na kibarua kigumu kwenye kundi D watakapokutana na Cape Verde na Tunisia. Lakini kibarua chao cha kwanza kitakuwa ni dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mara ya mwisho ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kushinda kombe la bara Afrika ilikuwa ni takriban miongo mitatu iliyopita. Leopards sasa wanatarajia kuchovya asali barani Afrika. Baada ya kukosa kutoshiriki kombe la dunia mwaka jana, Tunisia wanatarajia kutua kombe la Afrika kama kitulizo cha moyo wao. Tunisia walichujwa mashindano ya mwaka wa 2013 baada ya kumaliza watatu kwenye raundi ya makundi. Vijana wa George Leekens wanatumai kuendeleza msururu wa matokeo bora, huku mashambulizi yao yakiongozwa na Ben Yusuf na Saba Khelifa. Itakuwa ni mara ya pili ya Cape Verde kushiriki fainali ya mashindano ya kombe la Afrika. Licha ya kuonekana wanyonge, Blue Sharks wanatarajia kuwashangaza wengi kwenye kombe hilo watakapokuwa wakisaka kombe lao la kwanza. Robinson Okenye, KTN Michezo.